Ni kwa muda mrefu sana watu wengi walikuwa wakiamini pengine Linah na Amini wamerudiana, na kwa picha ambazo walikuwa wanaweza kushare huko social media zilikuwa zinaonesha dhahiri kwamba pengine kuna chochote kitu, kwa maana ya kwamba mahusiano. Unafahamu walishawahi kuwa kwenye mahusiano wakaja wakaachana, na Linah akawa na maisha yake, akawa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni director Ghost, na wakafanikiwa kupata mtoto, na Amini vile vile naye akaenda kupata mwanamke mwingine na akazaa naye vile vile. Lakini kwa bahati mbaya wote mahusiano yao yakaja kuvunjika kwa pamoja, kwa maana ya kwamba Linah aliachana na mtu wake na Amini akaja kuachana na mtu wake. So baada ya kuachana wakawa walifanya wimbo na tulifanya interview na Linah, unakumbuka SNS? Yes, na ikawa ni story kubwa sana, watu wakawa wanadhani kwa kile ambacho kinaonekana wao wenyewe wakiwa wanapostiana, mara wamepiga piga picha na nini, wakajua watu wamerudiana, lakini kumbe sio kweli bwana. Kumbe Linah moyo wake upo sehemu nyingine kabisa, hata sio kwa Amini tena. Sasa Linah sasa hivi anatoka kimapenzi na DJ wa Harmonize, DJ7, na mimi mwenyewe nimekuwa surprised baada ya kuona hili. Na jana nadhani usiku wa kuamkia Alhamis, I mean Alhamis jioni ndo tumejua.
Kwa mzigo
Unajua zile wengi tulikuwa tunajua pengine bado ni Harmonize, I mean ni Amini ambaye anaendelea kummiliki Linah na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe sio. DJ wa Harmonize DJ7 ndo anatoka na official Linah. Sasa kwanza picha lilianzia jana baada ya Harmonize kumwish birthday DJ7, kwa sababu DJ7 kazaliwa siku ya Alhamis, ndio ilikuwa birthday yake, Alhamis ya wiki hii kuamkia Ijumaa, ambapo Harmonize aliweza kupost picha ya DJ7 alafu akaandika happy birthday official Linah. DJ7 huyu alafu anamwambia happy birthday official Linah, alafu akasema, akaweka emoji za kopa akasema nakutakia maisha marefu, tuendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania, alafu ndo mwishoni akamtag mwenyewe DJ7. Lakini kilichoendelea sasa kwenye Insta story huku wakati wanasherehekea hiyo birthday ndo kumekuja kuwekwa wazi sasa, ndo ikajulikana kwamba hawa ni wapenzi, sio tu swala la kusema kuhisi wala nini, ni swala la mahusiano. Nadhani mtazamaji alitazama kwanza hizo video, sio?
Happy birthday Linah, kwang kwang kwang. Happy birthday Linah. But wow, they are looking nice together. Basi akamwekea kwa madoido. Wanaoneana haya. Wanaoneana haya, wamenasa vibaya. Anaona haya.
Jamani, mbona watu wewe
More love man nigga. Kabla hujakata keki, kiss, kiss kabla kukata keki, kiss kabla kukata keki. Kiss kabla mshumaa hujazima Linah, mshumaa unazima.
Huwa mwisho woza.
Kiss, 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 kiss mshumaa, kiss mshumaa, kiss, kiss, kiss. Yeah, umezima haraka haraka. Birthday to you. Mnyama mkalo unamlinda nani hapa? Imba birthday to you. Sogea basi mudi. To you. Happy birthday to you. Kulia kipande anakiweka mdomoni kwake. Weka basi sasa, fuata unafuata. Alafu anachukua kwa madaido kabisa. Anaweka mdomoni kama anaing'ata hivi. Anaweka mdomoni kwake kama anaing'ata kidogo. Alafu kwa mbwembwe na matasiti yote anamsogelea mwenzie. Anamsogelea, anamsogelea. Alafu kisha keki wakiwa wameongozana kwa pamoja. Naomba ile keki. Wakiwa wameongozana kwa pamoja. Shout out to Maniga Jose wa mipango. Amna Alice kamkataza.
Panayo hiyo.
Sawa, umeziona video, si ndio bwana?
Yeah.
Ulitegemea ili kwanza?
Kwa kweli mimi kama wewe tu, yani nizungumze kama wewe, wala sikuwahi kuwaza hata siku moja. Kwanza sikuwahi kumfikiria kwamba kama DJ7 pengine atakuwa na Linah. Mimi mawazo yangu kama ya kwako nilihisi pengine Amini Mwinyi Mkuu ndio ambaye anamiliki mzigo ule. Unajua zile. Yani sikuwahi kuwaza kama Sasa nimekaa nikawaza nitafuatilia nijue kwamba huyu DJ7 ni mtu wa wapi.
Anamiliki mzigo.
Yeah, na sababu zangu za msingi.
Kwa nini?
Nitakaa nifuatilie nijue kwamba huyu DJ7 ni mtu wa wapi. Hey, yo 7, drop the shit. Harmonize waga anamwambiaga hivyo. Alafu jamaa anaachia mangoma. So kiukweli nadhani ni mapenzi ambayo ukiangalia yamenoga, mapenzi moto moto, na siamini kama mapenzi hayo yameanza jana.
Yana muda kidogo nadhani.
Ilikuwa chini ya carpet, kwa sasa hivi wameona ni muda wa kuweka wazi.
Ya chini chini yani. Sasa da so poa, ilibidi nikae chini nifanye uchunguzi wangu nijue huyu bwana 7 huyu ni mtu wa wapi. Lakini by the way mimi nafurahi kuona watu wakiwa wanapendana, wanadumisha upendo, mapenzi yananoga. Na by the way ni kitu poa. Namtazama Linah yuko na furaha kabisa, anamlisha jamaa yake keki kwa mdomo yani. Unajua zile ni MAHABA ambayo MAHABA full charge, MAHABA mahabatini, sijangapaliwa bure.
Anyways, si tuseme tu hongera kwa hii kapo mpya, na tunaamini pengine unaweza kufika mbali kwa sababu mapenzi ni mapenzi bwana, you never know. Pengine Linah huko siku zote alikuwa anahangaika kupita kwa kina Amini au kwa kina Director Ghost, lakini pengine destination yake ama kwa DJ7 ndio Kigoma mwisho wa reli. So pengine lolote lile linaweza likatokea, kwa maana ya kwamba mahusiano yao yakafika ama step kubwa, unajua vitu kama hivyo. Tutegemee hivyo kwa sababu kama wameingia kwenye mahusiano, of course tuombee tu na kuwatakia kila la kheri, wanasema au vipi bana?
Kumbe ule mzigo sio Amini tena.
So Amini bwana.
Ule mzigo ni wa 7.
7.
Na hongera sana bro. Sio kitoto jue.
Yaani
Hotpot lile. Hotpot family.
bwana kama umemind sana hivi DJ7 kumchukua Linah.
Hamna.
By the way mashallah sana Linah bwana.
No, sijamind.
Linah kaja ali huwa. Unajua zile Linah siku hizi ana kishape fulani hivi amazing, au sio bwana?
Ni jagi linakaa hapa, jagi la uji. So glasi, jagi la uji. Afu uji wa moto wala ungui.
Anyways,